Safi kabisa mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo. Karibu siku hii ya leo ya Jumatano tarehe 6 Disemba mwaka 2023, ni kumegee yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8, pole sana kwa kuweza kukucheleweshea matukio. Mtazamaji, kenye kimeweza kusalia tu ni kuweza kumwachia Mwenyezi Mungu maisha yetu aweze kutupigania katika taifa la Kenya. Sasa hivi kipindi ambapo unalala na kuamka, tafadhali tuombeane, kwa sababu Bwana William Samoei Ruto sijui ako na nia gani na maisha ya Wakenya. Wiki hii, mwanzoni mwa wiki hii, KEBS iliweza kupiga marufuku mafuta ambayo ni ya kupikia yaliyokuwa yameagizwa kutoka rubaa za kimataifa, ambayo yalikuwa yameagizwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kwamba yakuje yauzwe kwa bei nafuu kwa Wakenya. Waliweza kupiga marufuku mafuta yale kwa kuweza kusema kwamba hayakukuwa safe for human consumption. Na nielewa. Cha kushangaza, siku mbili peke yake baada ya ile tume ambayo inasimamia vyakula ambavyo vina kuliwa na binadamu, vinalengwa, alafu vinaonekana kwamba iwapo viko sawa, kutangaza tukio lile kwamba mafuta yale ya shilingi bilioni 17, mafuta ya kupikia mboga, mafuta ya kupikia chapati, wherever, kusema kwamba yale mafuta ni mabovu. Siku hii ya leo ya Jumatano tarehe 6 Disemba mwaka 2023, tena KEBS imeweza kubadilisha habari ambazo walikuwa wametoa hapo awali na kusema kwamba sasa yale mafuta yako safe for human consumption. Sasa swali ambalo nauliza, mbona hapo awali walikuwa wamesema kwamba mafuta yale hayako safe kwa kuweza kutumia kwa miili ya binadamu, alafu sasa hivi wanatuambia kwamba wameyapima kwa mara ya pili, wamegundua kwamba sasa mafuta yale yako sawa kwa minajili ya kutumika. Ni kipi ambacho kinaendelea? Mtazamaji wangu, ni kipi ambacho kinaendelea? Sikiliza. The Kenya Bureau of Standards KEBS on Wednesday refuted claims that 17 billion consignment of edible oil imported by the government through Kenya National Trading Corporation KNTC was not safe for human consumption. In a statement, KEBS noted that it re-inspected and tested the edible oil imported by the Kenya National Trading Corporation and did not find safety concerns. However, the sample edible oils did not meet the vitamin A levels specified in the Kenyan standard. This is not a healthy and safety parameter. KEBS communicated the results to Kenya National Trading Corporation in a statement. Sasa hivi mtazamaji wangu, hawa watu wanatuambia kwamba mafuta haya yako safe, binadamu waweze kutumia. Ni kipi mtazamaji wangu ambacho kinaendelea? Kwa sababu hapo awali hii KEBS yenyewe ilikuwa imesema kwamba mafuta yale ambayo Moses Kuria, aliyekuwa waziri wa biashara, pamoja na Mithika Linturi wakishirikiana na William Samoei Ruto, mafuta ambayo waliweza kuagiza kutoka rubaa za kimataifa hayakukuwa safe kuweza kutumika. Ama sisi ndio hatukuweza kusikia vizuri, mtazamaji wangu. Let's go back to date 3 December 2023. KEBS iliweza kutuambia hivi: KEBS declares Kenya Kwanza government cooking oil import unfit for human consumption. Hicho kizungu kilikuwa kinamaanishaje? Yaani tume ambayo inasimamia kupima vyakula kama vile mafuta, sukari, bla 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 hapa na pale, walikuwa wamesema kwamba mafuta yale hayakukuwa safe kuweza kutumika. Tena sasa hivi wanatuambia kwamba mafuta hayo ni safe. Katika hiyo barua ya tarehe 3 Disemba iliweza kusema kwamba in its letter dated 5th September and addressed to the managing director of the Kenya National Trading Corporation, the Kenya Bureau of Standards concluded The consignment have been rejected and the importer is hereby advised to reship them back to the country of origin within 30 days. The days from the date of this letter, failure to which they shall be destroyed at the importer's cost. Na nini mtazamaji wangu? Sasa hapo awali walikuwa wametuambia kwamba kwanza walipima haya mafuta Septemba. Hayo mafuta yamekaa Septemba, yamekuwa Oktoba, Novemba, sasa hivi ni Disemba. Kwa sababu hii barua ya kuweza kukataa haya mafuta ilitoka Septemba tarehe 5. Wakasema kwamba mafuta yale wameyapima, yamekutikana kwamba ama yamepatikana kwamba hayako safe kuweza kutumika. Kwa hivyo mwenye yule ambaye ile kampuni ambayo iliweza kuleta yale mafuta irudishe kwao ama wayachome. Miezi mitatu pekee baadaye wanatuambia kwamba wamelenga yale mafuta, wameweza kuyalenga kwa mara ya pili. Wameweza kupata kwamba mafuta yale sasa yako safe kuweza kutumika. Ni kipi ambacho kinaendelea hapa chenye hatujui? Ha? Ni kipi ambacho mtazamaji wangu kwenye serikali ya Kenya Kwanza ambacho kinaendelea hatujui, kwa sababu tukiweza kulinganisha, hii ni kuleta kitu ambacho kinaitwa dictatorship, yani kulazimishia Wakenya waweze kutumia yale mafuta ili serikali isiende hasara kwa kuweza kutumia shilingi bilioni 17 kununua mafuta alafu yakuje yachomwe. Kwa sababu tukilinganisha vizuri, siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona hata kutoka mahakamani, mahakama inaamua kitu alafu unakuta kwamba serikali inalazimisha. Mfano, mahakama ikasema kwamba wameweza kutupilia mbali ule mfumo wa National Social Health Insurance Fund, wakaweza kutupilia mbali kwa sababu haikuweza kufuata ama mfumo ule hukuweza kufuata sheria. Na nino mtazamaji wangu, lakini serikali ikalazimisha kwamba lazima mfumo huo uweze kufuatwa. Tukaona mahakama juzi ikasema kwamba housing levy it's unconstitutional, so lazima makampuni yaache kuwatoza Wakenya ushuru wa housing levy. Serikali ikasema kwamba endapo kuna kampuni ambayo itaacha kuwatoza wafanyakazi ushuru wa kujenga manyumba hapa nchini, kampuni hiyo leseni yao ya operation itatupiliwa mbali. So wanaleta kitu ambacho kinaitwa dictatorship. Ni ishara kwamba hata haya mafuta baada ya KEBS kuweza kutangaza kwamba it's unsafe, it is unsafe for human consumption, tena serikali imeweza kulazimisha kwamba Wakenya wauziwe. Sasa si hiyo ni kuuziwa vyakula ambavyo viko na sumu, kwa sababu yalipimwa yakapatikana kwamba it is unsafe for human consumption, kumaanisha yako na sumu fulani, sumu ambayo maybe hapo mbeleni itakuja kutuletea kansa, itakuja kutuletea mambo kadhaa wa kadhaa katika miili yetu, problems, dysfunction of some of the parts of the body. Na nione mtazamaji wangu, Alafu sasa hivi hii tuma ambayo ni ya KEBS umetuambia kwamba wamepima yale mafuta kwa mara ya pili na wamepata kwamba mafuta yale yako safe kwa minajili ya kutumika. Kumbuka kwamba hivi juzi vile vile kuna gazeti ambalo liliweza kuripoti kwamba yale mafuta yaliweza kukosekana kutoka kwa maghala ya serikali ambayo yanahifadhi vitu ambavyo vimeweza kuagizwa kutoka rubaa za kimataifa, kipindi ambacho bidhaa hizo zimeweza kufika katika taifa la Kenya. Kipindi ambapo tuseme for example hayo mafuta yalipotea, yalienda wapi? Ama maybe yalipotea, yameuzwa kwa masoko, yako kwenye supermarkets hapa na pale. So serikali baada ya watu kuweza kuquestion yale mafuta ambayo KEBS ilikuwa imetangaza kwamba it is unsafe for human consumption, yako wapi yachomwe, yakapatikana yako kwenye warehouses, magala ya serikali. So watu wakaanza kuingiliwa na dukuduku, wakaanza kuingiliwa na maswali, mafuta haya yameenda wapi? Maybe serikali imeweza kuona ili kuweza kufanya Wakenya waache historia ya haya mafuta ambayo yalikuwa poisonous ya kupikia, let them confirm that mafuta hayo yako safe sasa, ndiposa Wakenya wasifanye nini? Wasiulize maswali. Kuna kitendawili ambacho kinaendelea hapa chenye hatujui kitakuja kuteguliwa na nani. Na nielewe mtazamaji wangu. According to KEBS, the edible oil was asserted using pre-export verification of conformity which is a standard unit for assessing the quality of goods and products being imported into the country. To ensure no substandard goods find their way into the country market, pre-export verification conformity is implemented right in the exporting country. This guarantees the imported products adhere to the applicable Kenyan technological regulations, mandatory standards, or approved by specific specification according to KEBS. So unaona mtazamaji wangu, wameanza kutuletea mambo mengine hapa hivi. Wameanza kutuletea stori zingine hapa. Oh, sijui kuna tawi fulani ambalo linafaa kusimamia kupiga msasa mafuta haya. Kuna kitu fulani ambacho maybe kipindi ambapo KEBS iliweza kulenga haya mafuta hayakuweza kupita kule. Kwa hivyo wanajaribu kutuambia kwamba kipindi yale mafuta yamefika na meli hivi Mombasa, eti kwamba kuna mashine fulani ambayo inafaa kukagua whether ile mafuta yako sawa. Sasa wanataka kutuambia eti kwamba kwa hiyo mashine mafuta haya hayakuweza kulengwa hapo, lakini yakakuja direct KEBS ikalenga. Ni kipi ambacho kinaendelea? Yaani kumaanisha serikali ya Kenya Kwanza tangia mwanzo mpaka mwisho wanafeli. Wanafeli totally. Gharama ya maisha iko juu, kazi hamuna, Wakenya wanafutwa kazi. Yaani kila kitu kinaenda kombo. Na sijui sasa kwa haya mafuta ambayo KEBS hapo awali iliweza kutangaza kwamba yalikuwa unsafe for human consumption, watakuja kulaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, watakuja kulaumu Fred Matiang'i, watakuja kulaumu nani sasa? Watakuja kulaumu nani? Mtazamaji wangu, unajua sasa penye imefika, tutaanza kununua hata vitu kutoka kwa maduka tukiwa na wasiwasi. Kama mafuta, unaona mtazamaji wangu, mara ya kwanza yanapimwa yanapatikana yako na sumu. Mara ya pili yakipimwa yanasemekana kwamba hayako na sumu. Na tumezoea kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza, legitimate government, unapata kwamba wanalazimisha vitu viweze kutendeka. Nimekupea mfano, housing levy ikakuwa scrapped, serikali ikalazimisha kwamba makampuni ambayo yatapatikana hayatalipa, hayatatoza wafanyakazi housing levy, watachukuliwa hatua. Na hii Health Insurance Fund, Social Health Insurance Fund ambayo iliweza kuletwa iweze kureplace NHIF ikatupiliwa mbali na mahakama, lakini waziri wa afya Nakhumicha Susan akasema kwamba lazima Wakenya watozwe hizo pesa, hata kama hauna kazi lazima uweze kupea serikali 300 shillings every month, ishara kwamba they are now trying to bring what we call dictatorship. You know, mtazamaji wangu, tangia hii scandal ya mafuta fake, mafuta ambayo yako na poison yalipoweza kutangazwa na KEBS, sijawahi sikia mtu ambaye anaitwa Moses Kuria akizungumza. Sijawahi sikia Moses Kuria akizungumza. Na mafuta hayo yaliletwa imagine Julai, kumaanisha mpaka sasa hivi hayajawahi uzwa. Ni kumaanisha mafuta hayo tumeconsume, tumetumia, hatujui kama mafuta haya yalikuwa na sumu, lakini KEBS imetuhakikishia kwamba mafuta haya yalikuwa na sumu. Haya, tume ya kuchunguza mafuta hayo sasa imeweza kutuma ende kague yale mafuta upya. Wameenda mpaka kwa magala, wamepata mafuta hakuna. So to cut the story short, wakaamua kutangaza kwamba mafuta yale ni safe ili kuweza kumaliza uhasama wa kati ya wananchi na serikali, kwamba serikali inatuagizia vyakula ambavyo ni vibaya. Kitu hichi kinanikumbusha women rep wa Busia anaitwa nani? Anybody from Busia here? Nimesahau jina lake, lakini niliona hizo habari zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Women rep wa Busia aliweza kuleta motion kwenye bunge akisema kwamba vyakula vyovyote vile serikali itakuja kuagiza kuja katika taifa la Kenya, unanielewa Maina? Vyakula vyovyote vile serikali itakuja kuagiza kutoka rubaa za kimataifa kuja hapa nchini Kenya, wamepropose motion kwanza, sample ya vile vyakula, mfano tuseme kama ni haya mafuta ambayo yaliweza kutangazwa hapo awali kwamba yalikuwa na sumu, alafu tena sasa hivi wametuambia kwamba mafuta hayo hayana sumu. Ingechukuliwa kama ni chupa moja ya mafuta yaende mpaka State House, wapikie mboga, wampikie mandazi, wamuundie chapati, akule kwanza, ndio tuweze kujua kwamba mafuta yale yako safe kwa minajili ya binadamu kutumika. Na mimi nikaona hicho ni kitu kizuri. Kama wanatuletea GMO hapa nchini, kabla wananchi baada hawajaanza kuconsume ile GMO, lazima kama ni gunia moja ya mahindi ichukuliwe mpaka State House, wasiage, wampikie ugali akule, na akuje kwa kamera akikula ule ugali wa GMO. Unaniona? Sio kuletea Wakenya hapa nchini magonjwa, sio kuinstall magonjwa katika miili ya binadamu, yeye huku State House akiwa anapimiwa vyakula kama viko na maradhi, kama viko sawa, kama tumbo itamuuma, kama kichwa kitamuuma. Sisi wengine kituletea mafuta ambayo yatakuja kutuletea saratani, yatakuja kutuletea matatizo ya mwili. Unakuta kwamba mwili unaanza kupooza, kidney unakuja unakuta kwamba figo yako ifanye kazi, pancreas unakuta kwamba kipindi cha kusiaga chakula unapata kwamba imeanza kufeli kuchapa kazi kwa sababu umeweza kukula vitu ambavyo havifai kwenye miili. Wakenya wameweza kukasirishwa na hichi kitendo ambapo serikali inatupa kitu ambacho alafu inakataa kitu hapo awali, alafu baadaye maybe hatujui kama ni simu iliweza kupigwa kuelekea kwa KEBS, wakasema kwamba hizo pesa ni nyingi, tunataka kuchoma 17 billion. Hatujui kama ni William Ruto aliweza kupiga simu kuelekea KEBS akasema kwamba wacha hayo mafuta yapite. Alafu sasa hivi hapa hivi bwana wengine wetu tumesha maybe tushatumia hayo mafuta, hatujui wapo kama tutapata matatizo kwa miili ya binadamu. Mtazamaji wangu, unaona kweli hii serikali inawajali wananchi? Kwa sababu yale mafuta yaliweza kuagizwa in the name yetu kwamba wanataka kumaliza makateli wa mafuta hapa nchini. Yale mafuta yaliweza kuletwa hapa nchini Kenya mwezi wa Julai, kipindi kile cha maandamano, ili kuweza kupunguza bei ya mafuta kutoka 350 per liter up to 214 per liter. Mafuta ya kupikia per liter 214 from 250. So walikuwa wanajua kitu ambacho wanafanya. Ni nani ambaye angeuza mafuta ambayo yako quality, bei yake iteremke kutoka juu kama uchumi wa Kenya kutoka 350 up to 214? That's making a lot of losses. Kwa hivyo walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa nakileta. Maybe walikuwa wamenunua substandard cooking oil. Ha? Wakiwa wanajua kwamba mafuta haya yako na matatizo, lakini walikuwa wanataka kufurahisha wananchi kwamba wameleta mafuta ili kuweza kuhakikisha kwamba bei yake inateremka, ili William Samoei Ruto asije akaonekana kwamba ameingia mamlakani akaongeza bei za bidhaa. Vile vile same as to maize, same as to sugar, ha? Same as to rice, kwa sababu kipindi ambapo mafuta haya yaliweza kuagizwa, yaliagizwa mara moja ama siku moja pamoja na mchele, pamoja na kitu ambacho kinaitwa maize, pamoja na sukari, vitu ambavyo havikutolewa tax. You know very well that when we import goods from other countries, they first of all have to go what we call import duty. Ziweze kutolewa bidhaa zile ziweze kutolewa tax, lakini hazikutolewa kwa sababu walikuwa nakijua kitu ambacho wanakifanya. Sasa swali langu ambalo nakuuliza mtazamaji wangu, wewe unaona kwamba hii serikali kweli inatujali? Hii serikali inatujali? Ukiweza kuangalia tangia serikali iweza kuingia mamlakani, ni vitu gani ambavyo umeweza kuvileta hapa nchini vyenye tunasema kwamba it goes against to humanity? Wameleta LGBTQ. Siku hizi wanaume walisema kwamba wanaume kwa wanawake wapandane tu kwa society. You know, hiyo ni kuua what we call culture. Kuua culture. Ye culture ambayo ilikuwa inasema kwamba ili uweze kukubaliwa kwa jamii lazima uweze kumuoa mwanamke ama mwanamke uweze kumuoa mwanaume. Sio mapenzi ya jinsia moja. Sasa mimi Mr. Eagle 8 nimepata Brian, sasa tumeona sisi ni jamii. Haya, wakasema prostitution it's acceptable in Kenya. Kidogo kidogo ndio tumeletewa mafuta ambayo ni poisonous na KEBS imepiga marufuku, na kidogo kidogo tena KEBS ndio imetuambia kwamba mafuta yale yako sawa tuweze kuyatumia. Ni kipi ambacho mtazamaji wangu kinaendelea katika huu utawala wa Bwana William Samoei Ruto? Serikali yake peke yake ni ile ambayo inaiba pesa. Kesi ya Anne Njeri Njoroge ile ya mafuta imeenda wapi? Haijulikani.
17 billion zimeenda chini. Aya, Nyakang'o Margaret tu mwenye aliweza kufumbua kwamba serikali imekuwa ikilipa watu mishahara mara tatu, wameomba loans nyingi. Kumbe hizi loans zenye zinaendelea kuombwa hapa hivi wanaficha, lakini Margaret Nyakang'o akaweza kufumbua. Serikali inatumia expenditure nyingi, akaenda kufichua, ndiye ametafutiwa vijimakosa. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Masomo ndio haya yameharibika. KCPE unawekewa language sign na hujafanya. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona hii serikali inamjali Mkenya wa kawaida kweli, kipindi ambapo wanakubali mafuta ambayo yalikuwa yamepigwa marufuku kwamba ya poisonous, alafu tena sasa hivi wanayakubali tu kwamba now it's fit for human consumption. Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.